Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Ujambo na karibu. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameendelea kurushia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC makombora kwa kile ambacho alisema ni kuendelea kufanya uchaguzi usiokuwa wa haki na huru hapa nchini Kenya. Akizungumza Jumamosi ya tarehe 15 Oktoba alipohudhuria mazishi ya mmoja wa viongozi wa chama cha ODM aliyeitwa Otieno Juma, Raila Odinga aliahidi kwamba ataanika uchafu wote ambao tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ya IEBC inayoongozwa naye Wafula Chebukati walifanya kipindi chote cha uchaguzi wa Agasti 9 pindi tu atakaporejea hapa nchini kutoka kwa ziara ambayo aliweza kuelekea India Jumapili, ziara itakayochukua takriban ya siku 10. Wale ambao mnaendelea kusherehekea ushindi wake Ruto mtashangaa hivi karibuni wakati ukweli wa wizi wa kura za urais zilizopita utajulikana, kinara huyo Raila Odinga alizungumza. Wakati aliendelea kukemea uongozi wake msimamizi wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati, Raila Odinga aliwasihi wafuasi wake wasikate tamaa na yeye, huku akifichua kwamba uongozi wa Rais Ruto ni wa muhula mmoja tu na hilo litabainika mwaka 2027. Ninataka kuwaomba Wakenya wasikate tamaa ama kuona uchaguzi wa urais hauna maana hapa nchini kutokana na uchaguzi uliopita ambao ulifanyiwa ukarabati. Tunaendelea kutafuta njia mwafaka ambayo itaongoza taifa letu la Kenya kuelekea njia salama, Odinga aliweza kuongea. Odinga aliendelea kuikosoa serikali yake Rais William Samoei Ruto kwa kukosa kupunguza bei ya unga wa mahindi hapa nchini pamoja na bei ya mafuta ambazo alikuwa ameahidi Wakenya kipindi cha kampeni hapa nchini Kenya. Waziri huyo mkuu wa zamani alizidi kumkosoa Ruto kwa kutaka kuwauzia Wakenya vyakula ambavyo vimekuzwa kwa mfumo wa GMO, kipindi yeye anajua kwamba vyakula hivyo havifai kwa miili ya binadamu kutokana na utafiti ambao umeweza kufanywa na wanasayansi. Raila Odinga pia aliwakosoa baadhi ya vikundi kutoka jamii ya Waluo ambao wameanza kugawanyika badala ya kumuunga mkono yeye kipindi chote, ambapo aliwaomba kutowasikia viongozi kama hao sababu wanawadanganya wakitaka kujinufaisha ama kunufaisha maslahi yao wenyewe. Hakuna pahala naenda mpaka nione nimewaacha watu wetu kwa mikono salama, Odinga aliweza kuongea kwenye hotuba yake. Hafla ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 ilikuwa ni ziara yake ya kwanza Raila Odinga kujumuika pamoja na watu kutoka maeneo ya Nyanza tangia kupoteza kwenye uchaguzi uliopita wa Agasti 9 kabla ya yeye kuweza kufululiza moja kwa moja hadi India kwenye ziara yake. Waziri huyo mkuu wa zamani alikuwa ameandamana pamoja na mke wake Ida Odinga kwenye ziara hiyo ya Kisumu pamoja na gavana wa Siaya James Orengo, seneta wa Siaya Oburu Oginga, mbunge wa Rarieda Otiende Amollo pamoja na viongozi wengine. Zidi kupiga subscription. Hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV kinachohakikisha kwamba kinakupea matukio hivi punde. Kila ambacho tunakuomba zidi kupiga subscription, usije ukacheza mbali. Langu jina Unyanja Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.